Tuelekee Mombasa ambapo uongozi wa bunge la Seneti sasa umelilaumu bunge la kitaifa kwa kile wamesema ni kuwakosea heshima licha ya juhudi za spika wa Seneti Bwana Amason Kingi kuwashusha hasira na kuwataka wasuluhishe tofauti zao kupitia mikutano ya Kamukunji. Wakizungumza katika mkutano wa siku tatu ulioanza hapo jana katika hoteli moja Mombasa, Spika Kingi amewaahidi maseneta kuwa hatimaye watakuwa na hazina ya usimamizi ambayo ilianzishwa ama imekuwa ikisuasua kwa miaka mingi. Kwa kauli moja, maseneta hao wamesema kwamba hawatolazimishwa kupandishwa ama kuyumbishwa msimamo yao na wabunge wa bunge la kitaifa.
Allow me to expound in a slightly more detailed fashion one of the topics earmarked for discussion in this seminar, that is diplomacy and public engagement. In this context of what I'm alluding to, I would wish to rename it parliamentary diplomacy. This, honorable members, is one agenda that I firmly believe should be on the table and accorded top priority, not only in this second session, but in the entire life of the Fourth Senate. As a leader who has had the privilege of serving in high political office and the executive for a fairly long time, I have come to appreciate the great influence you, honorable members, wield as elected leaders. In contemporary societies and times such as ours, elected leaders at whatever level enjoy greater goodwill and immense favor with the people.
Na mtazamaji, kwengineko ni kwamba baraza la wazee wa jamii ya Bukusu limepinga swala la watu wa jamii ya Sabaot kutoka eneo bunge la Mlima Elgon kupewa gatuzi lao. Wakiongozwa na mwenyekiti Richard Walukano, baraza hilo limesema